Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku nyingi bwana.
Siku nyingi haupo, ila siku nyingi mimi nipo. Kila siku mimi nipo, lakini nahisi wanatugeza walikuwa wamesha kukumbuka, maana ni siku nyingi sana haupo hewani, karibia siku tatu hivi au nne kabisa yani.
Kama siku tatu hivi. Siku nyingi sana.
Lakini sio kwamba ni mgonjwa, yupo kabisa, yuko akaenda kuongeza mke wa pili.
Ni mambo ya kiserikali. Mna. Sasa hivi tunajua nandi Rais Samia na nani anachagua
Uteuzi.
uteuzi wa vijana.
Okay.
Kwa hiyo nilipigiwa simu ya dharura nikaambiwa bwana njoo huku kidogo kuna chochote unajua.
Okay.
So Jack Bryce naweza hapo baadaye nikaja kuwa kiongozi mkubwa.
Hata katibu tawala wa mtaa. Sawa.
Bwana, mambo ni mengi mitandaoni.
Yeah, of course mambo yalikuwa ni mengi sana, mambo yametokea mengi mengi sana, mengi sana kwa sababu najua yeah, of course yeah.
Umewajuza pia mengi.
Kadri ya uwezo wangu nimejaribu kuwajuza, lakini kuna vitu vingine pia hatukuweza kuwajuza kwa wakati kwa sababu ya kubanana, kazi inakuwa nyingi sana.
Okay. Okay.
So unajua wanasema kwamba kidole kimoja kivunji chawa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kuweza kukamilisha vitu vyote, japokuwa matukio yalikuwa ni mengi sana.
Bwana, tuanze na Zari hapa.
That is the boss lady.
Zari anasemaje lakini mdada huyu?
Zari yupo kama kawaida.
Mishemishe za huko nyuma zilikuwa zinasemaje?
Kule naona tu issue kubwa ambayo niliona ameshaingia location yake kwa ajili ya kwanza kushoot ile reality show yake ambayo itakuwa inarushwa na Netflix. Kwa hiyo ndo hii issue kubwa ambayo Zari ameshaifanya, na sasa hivi naisha anaendelea na mambo mengine.
Okay. Okay. Naona bwana hapa leo nani wanasema ni usiku wa tarehe 28 ndio kutakuwa na kinyang'anyiro cha BET Award.
Tarehe 28. Wale
Na hawa jamaa ambao ni wagombea au ni tunasema wagombea watajwa wanaowania au sio?
wanaowania.
Kwenye kipengele cha Best International Act,
Yep.
Diamond, Burna Boy wote wameshaelekea Marekani au sio?
Wapo USA ya kabisa.
Kwa hiyo sasa Zanzibar Australia bwana, baada ya kupata taarifa kwamba baba watoto wake pia ameenda kule kwa ajili ya kujiandaa kupata hicho kinyang'anyiro, ameamua kumposti hapa na kuja na kumwambia kwamba good luck with BET inshallah.
Sawa. Mwenyezi.
Zanzibar Australia anasema anamtakia iliyo mema bwana, bahati njema mpenzi wake wa zamani, baba watoto wake wa sasa hivi, Simba Platnumz katika tuzo za BET.
Simba. Yeah. Mimi naona hii tuzo Diamond akachukua. Diamond Platnumz anaweza akachukua na akatutoa kimasomaso na East Africa nini vitu kama vile.
Kwa sababu gani bwana?
Mimi na matumaini tu hayo.
Unambisha Mwijaku?
Mimi kwa upande wangu naona kabisa Diamond anaweza akachukua hii tuzo.
We Mwijaku, eti Mwijaku anasema nilicheka sana hii kwamba Mwijaku anasema Diamond akishinda hiyo tuzo wachome gari ya mke wake.
Yep. Na ya kwake na yeye pia wamchome moto Kariakoo. Kwa maana yake ameshaamua kufa kwamba hiyo tuzo anaweza akachukua Diamond Platnumz, anachukua Burna Boy. Lakini kuna pale kuna watu wengi ambao wanaowania hiyo tuzo, sio Burna Boy tu na Diamond, umeona? Kuna watu wengine, kuna kwa hiyo yeye lakini kashaweka nguvu yake yote, atakayeshinda ni Burna Boy.
Yani
Hata wale wengine hawajui. Kwa hiyo ni Burna Boy, Burna Boy. Lakini mimi naamini anaweza akashinda, sio hata Burna Boy.
hivi wale wengine mbona hawaongelewi?
Ya, kwa sababu hawafahamiki. Unajua huku hivi tunaenda kule kwa nchi zao wanaongelewa pia.
Okay.
Na sisi wa kwetu hawaongelewi kwa sababu kwetu kule wakina Diamond labda kule Ufaransa hawajulikani kivile kama wale wasanii wao. Kwa maana yake ndio maana sisi tumeshindwa, tumeamua kutumia nguvu kubwa sana kuongelea kina Wizkid, Burna Boy na Diamond kwa sababu ndio watu ambao tunawafahamu. Burna Boy ashafanya kazi na Diamond, Wizkid naye ashafanya kazi na Diamond japo hajatoka. Kwa maana yake ndio maana tunaongelea sana kwamba atashinda Wizkid, Burna Boy, Diamond Platnumz. Lakini mimi matumaini makubwa sana na moyo wangu, nafsi yangu inaniambia kwamba Diamond anarudi na tuzo ya BET na kwa 100%. Kwanza
Mtu mmoja, shabiki mmoja Diamond anasema hata kwa kununua.
kwenye kununua pa moto, pa moto sana hapo kwenye kununua.
Anasema hata kwa kununua tuzo lazima ije nyumbani.
Toa hapa shilingi ngapi? Na hapo
Nikasema hii ni hatari.
kwenye kununua hapo ni parefu sana, haiwezekani.
Kwa hiyo nani Mwijaku anaapa kwa Mungu kabisa kwamba endapo Diamond akichukua hiyo tuzo wachome gari la mke wake na yeye mwenyewe amchome katikati ya Kariakoo.
Yeah, yeye wamchome. Kwa maana yake yupo na anaapa mbele ya Mungu kwamba Mimi bana nimeridhia kufanyia hicho kitu.
Vipi wale wasanii wengine ambao walikuwa wanapinga pia?
Waaje
Wale wasanii wengine, si unajua walikuwepo watu ambao walikuwa wamsupport kina Mange Kimambi hao.
walikuwa wanampinga. Kuna wale Mange Kimambi alikuwa anamsupport Diamond kwenye BET. Yaani Mange Kimambi alisimama, ndio maana kuna ujumbe juzi naweza kuletea na tugeza taarifa kwamba Diamond bado kwa amepost ujumbe kwamba mngetumia hizo nguvu na huo muda mnaotumia kutugombanisha, kutuchonganisha wasanii wa Tanzania, ni bora mngetumia muda huo kuweza kupromote wasanii wetu wa Kitanzania waweze kufika mbali wakashindana na mataifa mengine.
Okay.
Na Mange Kimambi akasema kwamba acha unafiki kidogo, kwa sababu mimi kwenye masuala ya haki waga na kutetea, nimesimama peke yangu kukutetea, na wanaharakati wa Insta, wa Twitter si kule wanataka uondolewe kwenye BET. Nimekutetea, lakini wewe umemwona Alikiba katoa ngoma ya Ndombolo ukaona kama wivu fulani hivi, na ukaamua ukaja na kiki, akasema ukaja na kiki ya kwanza ya kumposti mwanamke wako yule mzungu ikabuma, ukaja na kiki ya pili kuna unaposti magari yako CS Karedi ikabuma, ukaja na kiki ya tatu unaposti unausi Paula na Rayvanny, si alimposti wapi mimi sikuona hiyo, lakini anasema kwamba na Paula na Rayvanny, lakini ikabuma. Bado tena umekuja na ngoma sasa ili kumzima Alikiba, lakini bado na ngoma yako pia imebuma. Kwa hiyo mimi dogo kwenye vitu vya msingi waga na kutetea, lakini kwenye mambo kama haya si ni nini, mwache wenzako waonekane.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mazito hivyo.
Umeona? Ya mambo mazito sana. Hiyo ni wanatugiza niwaletea. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana kiukweli kwa lakini anasema kwamba yeye anamtetea. Na ukiangalia kuna watu ambao walianzisha hadi ile mambo ya partition ile, si Diamond aondolewe kwenye BET, wale wanaharakati mpaka wanasema tukifika watu wangapi ataondolewa, lakini hajaondolewa mpaka sasa hivi. Kwa maana kama maanake Mungu kama akishaamua kwamba huyu kijana anachukua, kwa hata kama ikitokea nini, kwa sababu imetokea
Vipi hata wanaharakati wa Insta Diamond akichukua? Sasa.
watu Twitter kule
Wanaharakati hao wa Twitter.
watasema da, sasa hapa manake kijana ni watu wakabadilisha maneno wakasema kwamba atakanunua vitu kama hivyo, unajua kwamba ndio maana kawai kwenda Marekani, lakini siku anafika Diamond Marekani pia tulimwona Burna Boy akiwa na ameonekana pia, hiyo ndio siku ilionekana akiwa na P Diddy.
Yuko na Didi mwenyewe.
Kwa maana yake ni siku ambayo imefikia pamoja. Sasa Diamond pia ameenda na mchongo zingine pia za kimuziki wake, vitu kama vile, unajua Asifa anakuambia ndio mwaka wake ambao yeye anafanya kazi ya muziki sasa kuweza kufika mbali na apate matunda. Kwa kutoka zamani kipindi kile Diamond si ana hela, alikuwa ana pesa ya muziki. Kwa hiyo akwambia yeye, yani yeye muziki anaanza mwaka huu.
Ndio anatuambia hivyo.
Sasa kwa maana yake huenda sasa ana mbinu ambazo ameamua kutarget kwamba atakuwa anafanya hiki, nikitoa ngoma nafanya hivi, nafanya kile kile ili niweze kufika mbali zaidi. Kwa sasa hivi tumtakia kila laheri bana. Siku BT sana nahisi watu hawatalala.
Mambo mazito haya bwana. Watu wanaosubiria huo usiku wa tarehe 28 huo.
Mwijaku mpaka ameshaanza kutoa na watu channel za itakayorushwa kwamba jamani mkae macho, Burna Boy atashinda hiyo siku. Mkae macho muangalie Burna Boy anapochukua hiyo tuzo. Nikasema haya bana, sisi tunakuwa watazamaji, lakini wanakuambia wengine kwamba hata kama Diamond asipochukua basi anakuwa ameshaheshimisha, kwa sababu kuingia tu kwenye kile chumba ambayo tuzo zinatolewa za BET kwenye ule ukumbi, basi ni ushindi tosha. Kwa hiyo anakuwa amewakilisha.
Nakubali. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.